Baada ya stori zote kati ya Diamond Platnumz pamoja na Gigy Money, hatimaye ni kama sasa wameamua kuprove kile ambacho alikizungumza Mange kwa siku za hivi karibuni kwamba bwana Diamond Platnumz pamoja na Gigy Money kuna jambo ambalo wamekuwa wakiendelea kulifanya. By the way, alizungumza mambo mengi sana humo ndani, bila tunakumbuka vizuri. Sasa kuna hii video ambayo ina trend sana kwenye mitandao yetu since jana hivi, vimefanyika vituko vingi sana bana. Kwa hili wale mnaompa pole Zuchu, mimi nawaunga mkono ama hoja kabisa, kwa kuwa ni video ambayo haikuwa imekaa vizuri. Unajua pia kama Gigy Money alizungumza maneno mengi sana na watu wakasema sijui kama Gigy pamoja na Diamond Platnumz watazungumza tena, kwa sababu humo ndani kwenye diss ya Gigy ama kwenye kile kichambo alichokitoa Gigy, Diamond Platnumz pia alimhusisha vizuri tu mle ndani, si ulisikia eh? Sasa finally Diamond Platnumz na Gigy Money wamerudia kufanya video clip ambayo wameishare kwenye Instagram account ya Zuchu ya Gigy Money bana mwenyewe, nafikiri ilikuwa Insta story pale. Da, Zuchu tena. Bana, Zuchu ananijia sana akilini kila nilipokuwa nikiitazama hii video, yeye ndo mtu ambaye alikuwa akinijia akilini, japo kwenye jumbe na comment za wadau wengi pia walikuwa wakimtagi na kumwambia Zuchu, embu njoo uone huku bwana mkubwa anakutia aibu kwa mara nyingine tena. Na kukumbusha tu, Mange alizungumza kwamba Diamond Platnumz pamoja na Gigy Money wamekuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu sana. Though pia Gigy pamoja na Zuchu wamekuwa ni ma best friend, wanapiga sana story, lakini Gigy pia tuliambiwa licha ya kutoka na Diamond Platnumz kwa muda mrefu kwa siri pia lakini bwana bibi Zuchu pia amekuwa analifahamu hili na amejitahidi sana kumtenganisha Zuchu na Gigy na Diamond Platnumz, lakini kwake imekuwa changamoto. So mwisho wa siku yeye amekubaliana na kila kitu na anaacha pale ambapo wao wataona kuna kila sababu ya kumute ama kuacha na mahusiano yao, basi watafanya hivyo. Aliongea mambo mengi sana Mange, lakini kwa bahati iliyo mbaya zaidi bana, wakati sisi tunaamini hii ni time ya bwana Diamond Platnumz kujitune, angalau basi mtoto wa watu atulize moyo, ndio kwanza kaamua kuchafua hali ya hewa kabisa kwa video clip ambayo wameishia jana yeye pamoja na Gigy Money. Kuna muda hivi Diamond Platnumz alionekana kama akiweka ama akiingiza mkono wake wa kushoto huu sehemu zake za asili, kitu ambacho watu wengi hawakuwa wamependa zaidi. Sema ni video ambayo baada ya hapo iliishia njiani, lakini ni kama alikuwa anataka kutoa kitu hivi kutoka sehemu hizo bana, sijui hata niliwekeje, lakini hivyo ndivyo vitu vilivyokuwa vimekaa na watu wakasema lo, huyu Simba, Simba na Masimba, Mama Dangote, mbona kama imekuwa hivi bana. Sasa ni wazi pia kwamba watu wengi hawakutegemea, hii ni kama surprise kwamba Diamond Platnumz anaweza kulifanya hili siku za hivi karibuni, na ukizingatia pia ni kama sasa ilikuwa ni wakati wa kumtia moyo ama kumfanya Zuchu aweze kukaa sawa. Mange anasema Zuchu ni king'ang'anizi, tumemwambia ona Lukuga anayoyafanya huko. Unajua Diamond Platnumz sasa hivi moja kati ya AKA yake ni hiyo. Huu ni ujumbe kutoka kwa Mange, acha ni usome kwa ajili yako baada ya hii video kushare. Na Mange aliposti kupitia Instagram account ya kwake. Mange amesema ndo unajitamba eti wenzio waling'oka, akimaanisha kina Zari Boss Lady hapo. Lo girl, wenzio couldn't take this kind of disrespect. Wewe ni Miss Disrespect, unaweza kuvumilia huu ujinga na kuhakikishia kwa hii video ingekuwa, anasema ingekuwa ni Zari leo angeposti ua la rangi ya shetani, kwa maana ua jeusi, sio hata jeusi. Ingekuwa Tanasha leo angetembea kwa mguu mpaka Kenya na wanaye na mwanaye mgongoni, asingesubiri Kenya Airways imfate Bongo. Ingekuwa Misa kesho angeamkia mahakamani kudai child support. Anasema yani ingekuwa lingekuwa timbwili, yani ni hivi, hakuna ex wa Diamond ambaye angedili na hii disrespect. Only you can end that because you are miss disrespect. Anasema lo, basi next week wataenda tena kuniimba kwa stage. Oh Mange, utasubiri sana. Nisubiri mimi? Anasubiri mama yako Khadija Kopa, anasubiri uamke ujielewe, uache kujidhalilisha na kumdhalilisha yeye. Basi hapo atajiriza kiroho kitamwenda mbio, alafu huyo jikoni kumpikia bwana Bagia ili asiendelee na Gigy cheze ya Zuchu kung'ang'ana. Da.
Huyo ni Mange na huo ndio ujumbe ambao ameuandika kupitia Instagram account yake. By the way, yeye pia ameishia hiyo video ya Diamond Platnumz pamoja na Gigy Money wakifanya ya kwao. Jama, hii ni Hot Chamber, mimi naitwa Samba. Nime enjoy of course kwa hiki ambacho kinaendelea. Sema bwana Lukuga Lukawise Lukagwise, si ndio hivyo? Sawa bana, huyo ni Diamond Platnumz, mzee wa watoto, Simba la Masimba Dangote. Mimi naitwa Samba kwa maana ya SMBA. Let me say now to be hapa nikirudi tunaendelea pia kubonga pamoja. See you next time and until we meet again.